Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
Wadau, kumekucha kumekucha, na hivi sasa Oga Obinna ameamua kusema enough is enough, atazidi kunyamaza tena, na ni vyema kabisa sheria ichukue mkondo wa kwake. Na hii ni baada ya huyu mwanadada anayefahamika kama Lizzy Kawela pale kwenye ukurasa zake za social media mwaka uliopita kwenda mbele na kuweza kusema maneno ya uongo ambayo yaliweza kumvunja moyo Oga Obinna na yakafanya Oga Obinna kuwa trolled pale kwenye mitandao ya kijamii eti kwamba hana kakitu ila amekuwa sponsored na mama ambaye ni yeye. Na ukikumbuka vyema kabisa hizi ripoti za Oga Obinna akwe accused pale eti kwamba amekuwa akiwa sponsored na huyu mama anaitwa Lizzy zilikuwa aired pale na Cyprian Nyakundi ambaye alienda mbele na kusema kwamba Liz Magana alienda mbele na kusema kwamba yeye ndiye amekuwa kifadhili lifestyle ya Oga Obinna, na pia mahali ambapo Oga Obinna anakaa pale Kileleshwa, yeye ndiye anakaa katika nyumba ya kwake. Gari ambalo Oga Obinna konalo KDP 666 hapo hivyo bado ni la kwake. Na bado mwanadada alienda mbele na pia kuaccuse Oga Obinna eti kwamba kushirikiana na other people pale aliweza kufika katika manyumbani mwake Lizzy na akaweza kuhepa na mihela ya kwake takriban ya 1.5 million. Na hizi rumors ziliweza kutrend sana na ikapelekea Oga Obinna akaenda mbele na kuweza kusema hayo maneno yalikuwa ya uongo, na kwa sababu damage had already been done, Oga Obinna aliamua kuamua sheria iweza kuchukua mkondo wake na akaweza kumshtaki Lizzy. Na Lizzy aliweza kusema kwamba Oga Obinna aliweza kumpeleka kotini, that is a few days ago, kwenye Insta stories za kwake, na akaenda mbele na kudisclose kwamba pia yeye hakuwa the reason why kulikuwa na termination ya the weekly show, na akasema kwamba si yeye ila ni mtu mwingine. Na ukikumbuka vyema kabisa mwaka uliopita kabla kuwe na postponement ya weekly show, Oga Obinna aliweza kudokeza kwamba watu wamekuwa wakitana kwa mkutano na kuungana na kujaribu kuwapiganisha yeye na Demo FB na pia timu ambayo imekuwa ikihakikisha kwamba wanapiga kazi pamoja na wana produce content safi pale kwenye weekly show, na wakasema kwamba wamekuwa wakitana kwa mkutano, wanasema leo tuweze kupiganisha Oga Obinna na Demu wa Facebook. Unapata kuna wale ambao wanalete maneno ya umbea ambayo ni si ya kweli kwa Demu wa FB na wengine wanapeleka maneno ya umbea kwa Oga Obinna, na hii ikawa inalete hali ya sintofahamu katika hawa wawili na ikawa ina affect bonds za kwao kupiga kazi pale, na ikapelekea wao kuweza kuacha kupiga kazi kwa sababu kuingilia kwao kulikuwa kumezidi sana, yani maji yalizidi unga pale, na pia wakaenda to an extra mile, wakawa wanaingilia hadi technical team, so unapata morali ya kazi ikaisha, ndiposa Oga Obinna akaamua kupostpone hii show. Na hawa watu ambao ni wacha niwaite tu ma haters bado inasemekana kwamba walikuwa wakilipa hadi upcoming YouTubers na pia the big ones kuweza kuongea maneno ya uongo about Oga Obinna na kumchafulia jina wakiwa pamoja na Demu FB. And also hawakustop pale, bado waliendelea zaidi na kuweza kulipa ma TikTokers na wakawa na fight Oga Obinna kujaribu kwa kumwangusha Oga Obinna kwa sababu hawafurahishwi jinsi ambavyo Oga Obinna ana prosper day by day, na kama mjuavyo hivi sasa hamna Kenyan YouTuber ambaye anatengeneza mihela mingi pale kwenye YouTube kama sio Obinna, kwa sababu Oga Obinna of late unapata he has over 8 channel ambazo zote zinaleta do. Oga Obinna unapata kuna brand deals moto moto, unapata he has been a busy man, amekuwa ki MC occasion mbalimbali, analipwa vifiti, anatoa ngoma inachapa mamita, so unapata Obinna has been doing good. So Hii success ya kwake ndio imekuwa ikiwakera watu, unapata wanajaribu juu chini kuweza kuhakikisha kwamba ameweza kumwangusha. Na cha kushangaza zaidi ni kwamba Lizzy kwenye Insta stories alienda mbele na kujaribu confuse mafans wa Demu FB waweze kumfilia sympathy eti pale ambapo alienda mbele na kudokeza kwamba ati anapenda Demu FB na amekuwa akimsupport. Hii ni hali ya kubrainwash mafans wa Demu FB ndiposa waweze ku feel sympathy na maybe wajaribu kumwomba Oga Obinna awachane na yeye, pia aweze kutoa kesi ambayo amewasilisha pale kotini. Lakini all in all Oga Obinna aliamua kufanya vyema kabisa, kwa sababu si vizuri sana mtu akuharibie jina brand ambayo umework over 10 years. Si rahisi sana mazee ku create such a brand ambayo inajulikana everywhere mazee, alafu mtu from nowhere come tu hivi kuipaka matope haifai. Ni vyema kabisa Oga Obinna wameamua wasolve hii issue pale kotini, ndiposa iwe funzo kwa yeyote ambaye ana mafikiria kama hayo ya kujaribu kumchafulia mtu yeyote kwa sababu ya wivu. Guys, what's your comment about the story ya Oga Obinna kuweza kuwakilisha kesi kotini ya kumshtaki Lizzy for defamation pale? And if you're new to this channel, kindly please subscribe pale na usisahau kuweka alama ya notification bell ndiposa nikuachilia video unakuwa kwanza kuitazama pale.